Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki watu wote mnaonisikiliza kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao. Siku ya leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa kwa ajili ya kufundishana maneno ya Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Isaac Mwakitalu, ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaendelea, nitaomba kwa ajili ya neno na kwa ajili ya kipindi chetu hichi ili Mungu awe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya huruma zako. Angalia wakati huu tunaanza kujifunza maneno yako. Yesu Kristo, katuongoze sawasawa kama vile upendavyo chemedari. Roho Mtakatifu, jifunue kwetu kama mwalimu, jifunue kwa baba huyo, jifunue kwa mama huyo kama mwalimu chemedari. Kamfundishe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema ili ushinde upinzani unaokukabili au unaokuzuia usivuke kikwazo kilichopo mbele yako. Ili ushinde upinzani unaokukabili au upinzani unaokuzuia usivuke kikwazo kilichopo mbele zako, ili ushinde upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuendelea, nitatoa maana ya upinzani. Unapozungumzia upinzani, ninazungumza kwa habari, nasema upinzani ni mjumuiko au mkusanyiko wa sera tofauti zinazobishana au kupingana kuhusu kitu au jambo fulani. Upinzani ni mjumuiko au mkusanyiko wa sera tofauti tofauti ambazo hupingana au ubishana kuhusu kitu fulani au jambo fulani. Hiyo ndo maana ya upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapozungumza kwa habari ya kupingana kuhusu kitu fulani, inaweza ikawa ni kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, inaweza ikawa ni upinzani unaweza kuhusisha chama na chama, kwamba katika mwili kuna upinzani unaohusisha chama fulani na chama fulani, kwamba sera ya chama fulani inapingana na sera ya chama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika pia inaweza ikahusisha serikali na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikahusisha serikali moja na serikali nyingine, serikali ya taifa la Tanzania na serikali ya taifa lingine, ikawa sera zao zinapingana. Huo ndo upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Au katika roho tunaweza tukasema ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza vipo vinapinzana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sera ya ulimwengu wa roho wa nuru si kama sera ya ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo kama viko tofauti, manake huo utofauti uliopo ndio upinzani wenyewe uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapozungumzia upinzani, ninazungumzia kwa habari ya roho, kwamba upinzani uliopo katika huyu mtu aliyeokoka na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu aliyepo kwenye ufalme au ulimwengu wa roho wa nuru na shetani, ndio upinzani ninaozungumzia sasa. Sasa ili ushinde huo upinzani, Mungu anatupa vitu kadha wa kadha ili tujifunze. Kwa hiyo uwe makini kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo muhimu la kujua au mambo ya kuzingatia. Kitu cha kwanza, yupo mwanadamu. Kitu cha kwanza cha kukijua, tupo sisi wanadamu ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, upo ulimwengu wa nuru, au naweza nikasema upo ufalme wa ulimwengu wa nuru ambao mmiliki wake au mwenyekiti wake ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, upo ulimwengu. Namba tatu. Kuna ulimwengu, kuna ufalme wa ulimwengu wa giza ambapo mmiliki wake ni shetani. Sasa nataka nikutazamishe hivi vitu vitatu vifahamu au vijue, ili tunapoendelea mbele usiwe na jambo la kujiuliza sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetaja kwamba tupo sisi wanadamu na ziko falme mbili, falme wa ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza. Sasa ulimwengu wa roho wa nuru sera yake ni uzima wa milele. Sera ya ulimwengu wa roho wa nuru ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sera ya ulimwengu wa roho wa nuru au chama cha nuru, naweza nikaita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sera yake ni uzima wa milele, kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akaleta uzima wa milele. Kwa hiyo sisi tunaookoka au watu wote wanaookoka wanapoingia kwa Yesu Kristo, manake wanaingia kwenye sera ya Yesu Kristo ambayo ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na Yohana 3:16 anavyotuzungumzisha. Ngoja tuendelee kusoma Yohana 3:36. Anasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Anapozungumza amwaminie mwana, maana yake mtu ambaye amekubali kuingia kwenye ufalme wa roho wa nuru anao uzima wa milele, maana yake ameikubali sera ya uzima wa milele. Sasa kama huyu mtu hajaingia kwenye ulimwengu wa nuru, maana yake amekataa sera ya uzima wa milele, amekubali sera ya ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuangalie huu ulimwengu wa shetani sera yake ni nini? Ulimwengu wa giza ambao ni ulimwengu wa nuru wa giza ambao mmiliki wake ni shetani, sera yake ni mauti yenye moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Sera yake ni mauti yenye moto na kiberiti, pia na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sera ya shetani, uongo mwingi, alafu baadaye hakuna uzima wa milele, kuna mauti na moto na kiberiti. Kwa hiyo unaona kwamba huyu mtu anapozungumza kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 3:36 kwamba amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Maana yake huyu mtu ambaye amekataa kuingia kwenye ufalme wa nuru, maana yake hatakuwa ameikubali sera ya nuru, atakuwa amekubali sera ya ulimwengu wa roho wa giza ambayo ni moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome Biblia, kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 10. Biblia inasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza, anasema yule shetani atatupwa kwenye ziwa la moto na kiberiti. Kwa hiyo hiyo ndo sera ya shetani. Ukiamua kuacha ulimwengu wa roho wa nuru ukaingia ukabaki kwenye ulimwengu wa roho wa giza, uwe na uhakika sera ya huko ni moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautoweza kuona uzima wa milele, hautoweza kuona vitu ambavyo vinapatikana kwenye ufalme wa nuru, hautoweza kuona sera ya ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bali utaweza kuona sera ya ufalme wa giza kama ukikataa kuokoka. Ndicho anachozungumza mahali hapa na ndicho anachotutazamisha saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi ya mwanadamu kwenye hizi falme mbili ni kuchagua yeye achague wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufanya uamuzi sahihi wa uchaguzi, kwamba achague ulimwengu wa roho wa nuru au ulimwengu wa roho wa giza. Lakini kwa 100% uwe na uhakika, kwa 100% Mwanadamu uchaguzi wake angefanya uchaguzi kuchagua ulimwengu wa roho wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaniuliza kwa nini si 100% mwanadamu kufanya uchaguzi kwenye ulimwengu wa nuru, lakini tunaona wengine wapo kwenye giza na wengine wapo kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tusome Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 2. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 2. Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, ili isiwazukie nuru ya injili, maanake wasipate kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ili uingie kwenye ulimwengu wa nuru ni lazima uamini. Sasa kazi ya shetani yeye ni kufanya huyu mtu asiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo sababu huyu mtu hawezi akachagua uamuzi ulio sahihi. Kwa sababu gani? Shetani hukimbilia kubana fikra. Yesu asifiwe. Na ndio maana si 100% wote waliopo kwa Mungu, kwa sababu zipo asilimia za watu wengine wamebanwa fikra zao na shetani. Sasa kama wamebanwa fikra zao na shetani, uwe na uhakika maamuzi yao hayatoweza kuwa sahihi, kwa sababu yameshikiliwa na shetani. Na shetani huwa na mbinu hii kwa makusudi, ili apate watu wengi kwa ajili ya kuingia nao kwenye ile sera yake ambayo ni ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kumshinda shetani ni lazima tusimame imara na Mungu. Ni lazima tutake ufalme wa Mungu uwe kwetu kwa kiwango cha juu. Ni lazima ambaye hujaokoka uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Unaokokaje? Kwa kukiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako. Sasa shetani kazi yake kubwa, ana kazi ya kuzuia hawa watu wasiokoke. Bwana Yesu asifiwe. Ana kazi ya kuzuia kwa nguvu hawa watu wasipate uamuzi ulio sahihi. Kwa hiyo hatoweza kufanya uamuzi ulio sahihi huyu mtu kama shetani amebana fikra zake. Kwa hiyo ndiyo sababu ambayo si 100% hawa watu wanafanya uamuzi kwa ajili ya Mungu. Na hata waliofanya uamuzi, neema iliyowashukia kwa ajili ya Mungu, uwe na uhakika wanao wasiposimama vizuri na Mungu, kuna uwezekano mkubwa wa kumuacha Mungu. Kwa sababu gani? Shetani anakimbilia kupiga fikra. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Sasa ngoja tuangalie vitu ambavyo shetani hutumia ili kumfanya mwanadamu asifanye maamuzi sawa sawa. Kitu cha kwanza ni nafsi. Shetani hukimbilia kubana nafsi ya mwanadamu ili asifanye huyu mtu aamue sawa sawa, ili amfanye huyu mtu aamue maamuzi yasiyo sahihi. Anazungumza, anasema shetani huibebesha nafsi ya mwanadamu vitu visivyo sahihi ili mwanadamu nafsi yake isiweze kufanya maamuzi sahihi ya kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuchagua sera iliyo sahihi. Sasa ndiyo kazi ya shetani kwamba ubebesha kwenye nafsi ya huyu mtu vitu kadha wa kadha. Na tunaona mambo ya dunia kwa kutazama kwa macho ni mazuri, lakini kumbe shetani anayatumia hayo ili kumbebesha huyu mtu kwenye nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili nafsi ya huyu mtu isifanye maamuzi yaliyo sahihi. Ngoja tusome kitabu cha Mwanzo, tuangalie mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika hamtakufa. Nimesoma kidogo, lakini ukipata muda soma yote. Anazungumza Kwenye Biblia anatutazamisha namna shetani alivyochukua umbo la nyoka na kumfuata mwanadamu na kumshawishi. Maanake alienda kwenye nafsi ya mwanadamu na kuijaza vitu visivyo sahihi. Nafsi ya mwanadamu ikakosa uwezo wa kufanya mambo sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ilikosa uwezo wa kufanya mambo sawasawa, uwe na uhakika huyu mwanadamu alifanya maamuzi ya kula hili tunda kwa sababu ya nafsi. Na ndio maana Biblia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4 anazungumza, anasema anenaye kwa lugha anaijenga nafsi yake. Anazungumza hivi ili tupate Roho Mtakatifu, tumruhusu aingie kwenye nafsi zetu ili abebeshe nafsi zetu vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili afukuze vitu vile vya shetani, abebeshe vitu vya Mungu na tuweze kudumu kwenye wokovu. Kwa hiyo kitu msingi ni sisi tuliookoka pia kuwaombea watu ambao hawajaokoka ili wapate wokovu, na wakishapata wokovu, wakiokoka, manake nafsi zao zimekombolewa, fikra zao zimekombolewa, wafanye uamuzi ulio sahihi wa kuchagua sera iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mungu awabariki. Nitaishia hapo siku ya leo, lakini kipindi kijacho tutaendelea kuelezea zaidi kwa habari ya somo letu hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijahitimisha, nitaomba kwa ajili ya neno, kwa ajili ya watu wanaotaka kuokoka na kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unahitaji kuokoka, umeamini moyoni mwako na unahitaji kukiri kwa kinywa chako, unaweza ukanifuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu nisamehe, katika jina la Yesu. Amen. Taomba kwa ajili yako sasa. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mama huyo. Asante kwa kuwa wamekiri kwa vinywa vyao, Mfalme, nawe uwapokee, ninakusihi jemedari, na Roho wako Mtakatifu aingie ndani yao na afanye makao kwenye miili yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa wema wako na fadhili zako, kwa kuwa umemsamehe baba huyo na mama huyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uliyefuatisha sala hii, uwe na uhakika Mungu amekuokoa na amekuponya. Kinachobidi ni kutafuta sehemu iliyo sahihi ili uendelee kukua kiroho, na usiache kutufuatilia kwenye mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unayehitaji kupona na unaumwa, weka mkono wako kifuani niombe kwa ajili yako na wewe mwenye mahitaji mbalimbali. Bwana Yesu Kristo Mfalme, Mungu mwenye baraka zote, ninakusihi mponye baba huyo, mama huyo na watu wote, Mfalme, wanaoumwa. Ninapita na nguvu zako na uweza wako, ukaachilie uzima na uponyaji. Haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, ila Yesu uzima wako ukapite, uzima wako na uponyaji wako ukapite, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu kwa damu yako, asante Yesu kwa kuwa umemponya mama huyo na watu wao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu akubariki na uwe na uhakika amekuponya. Sasa kwa wale wanaohitaji kutuma sadaka zao, kuna namba zetu zitapita chini ya simu yako au chini ya TV yako, zitapita namba zetu na utatumia namba hizo kutuma sadaka yako na kutuma ushuhuda wako kama Mungu amekuponya, ili tushukuru pamoja. Na usiache kutoa sadaka yako ili kazi ya Mungu izidi kwenda mbele. Sasa niombe kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya baba huyo na mama huyo wanaotoa sadaka. Ninakusihi Yesu Mfalme, ukawafunike sadaka zao zikawe ni chanzo cha baraka zao. Yesu Mfalme, ukawabariki, ukawabariki zaidi na zaidi. Ninaziruhusu baraka zako maradufu katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Usiache kutuma sadaka yako, na namba zinazopita hapo ndizo utatumia Kutuma sadaka yako. Kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu sasa. Sasa nitaomba kwa ajili ya kuhitimisha, kwa sababu tumeanza na maombi, tuhitimishe kwa maombi. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa pendo lako, kwa huruma zako. Asante kwa sababu ulikuwa pamoja nasi toka tunaanza mpaka tunahitimisha, Mfalme wa amani. Ukaendelee kuwa nao hata kwenye vipindi vingine, Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu inayonena mema. Yesu, asante, asante Mfalme. Endelea kumfundisha baba huyo na mama huyo somo hili jemedari. Katika jina lako asante, ninaahirisha kipindi hichi sasa kwa jina la Yesu, amen. Amen.